Yes, mambo vipi mwanamichezo? Hizi ni update za kimichezo ambazo zimejiri ndani ya soka la Tanzania lakini pia nje ya soka la Tanzania. Naomba nikufahamishe kwamba mapema ya mwanzoni mwa mwezi Disemba kulikuwa na mechi kubwa sana ambayo ilifanyika katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Young Africa dhidi ya Al Ahly kutoka Misri, mechi ya ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya makundi, na mechi ilimalizika kwa sare ya bao 1-1, huku mara baada ya mchezo huo kulizuka vurugu kubwa kwa mashabiki wa timu hizo zote mbili, mashabiki wa Ahly lakini pia mashabiki wa Young Africa wakionekana wakitupiana fataki, lakini wengine wakivunja viti na kupigana. Sasa Young Africa wametakiwa kugharamia viti vyote vilivyong'olewa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Taarifa inasema Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo imewasilisha malalamiko rasmi kwa TFF na kuwataka Young Africa kugharamikia uharibifu uliofanyika uwanja wa Benjamin Mkapa kwenye mchezo wao dhidi ya Al Ahly. Barua ya wizara inasema wizara ilitoa kibali cha kufanyika kwa mchezo wa kimataifa kati ya Young Africa na Ahly ya Misri katika uwanja wa Benjamin Mkapa uliofanyika tarehe 2 Disemba 2023 majira ya jioni. Hata hivyo, wizara imepokea malalamiko kutoka kwa uongozi wa uwanja ambapo mashabiki wa klabu ya Young Africa wanalalamikiwa kwa kuwasha fataki wakati mchezo ukiendelea na kusababisha vurugu zilizopelekea baadhi ya viti kung'olewa. Wizara inakemea vikali kitendo hiki na kuwataka klabu ya Young Africa mara moja kuwasiliana na uongozi wa uwanja ili kuweza kubaini ukubwa wa tatizo na kuona namna bora ya kulitatua. Kwa barua hii, wizara inawasilisha rasmi malalamiko haya kwa Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF kwa kuwa ndiye mdhamini wa vilabu hivi kwa maombi ya matumizi ya uwanja huu, ili kuwajulisha klabu ya Young Africa kuwa inapaswa kugharamikia matengenezo ya viti vilivyong'olewa na mashabiki wakati wa mchezo huo. Aidha, kuwaomba mashabiki wao kuacha mara moja tabia hizi ili uendelee kustawisha michezo na kuulinda uwanja wa Benjamin Mkapa. Mwisho, hiyo ni taarifa au ni barua rasmi ya malalamiko kutoka Wizara ya Sanaa, Utamaduni, Sanaa na Michezo kwenda kwa Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF, wakitaka Young Africa wajibishwe ama waajibike kwa kugharamikia viti vyote vilivyong'olewa siku ya mchezo wao dhidi ya Al Ahly, mechi ambayo ilichezeka Disemba 2 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Ilionekana vurugu kubwa ambazo zilikuwa zinaonyesha mashabiki wa timu pinzani, lakini pia walionekana hadi mashabiki wa Simba ambao walijitokeza kwenye uwanja ule wa kusababisha hasara kubwa ya viti kung'olewa. Mwisho kwa siku, Young Africa ni lazima watawajibika kwa sababu wao ndio walikuwa wenyeji wa mchezo, wao ndio walikuwa wenye shughuli yao. Kwa hiyo hakuna namna wanaweza kukwepa kijiti hiki cha kugharamikia viti vyote ambavyo viling'olewa siku hiyo ya mchezo. Je, nini maoni yako kama mdau wa soka Tanzania? Asante na bye bye, hadi wakati mwingine.